Wewe ni shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga?
Shabiki wa Simba kindakindaki lia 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 lia.
Shabiki wa Simba lialia. E bwana, mechi imemalizika ya Ngao ya Jamii, mmepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya watani wenu wa jadi.
Ndio.
Imekuwa ni mara ya sita mnafungwa na Young Africans.
Matokeo actually kwamba huwezi kujisikia vizuri, lazima ujisikie vibaya kwa sababu umefungwa. Kwa hiyo matokeo yoyote yatakayokuja kwa kufungwa lazima ujisikie vibaya.
Ndio.
Lakini nataka nizungumze jambo moja. Ziko mechi Simba na Yanga tumefungwa kama mechi yani za kawaida, lakini ziko mechi za Simba na Yanga tumefungwa kwa mambo mengi ya nje ya uwanja.
Unamaanisha nini kusema nje ya uwanja?
Nje ya uwanja naweza nikakwambia vitu vingi tu ambavyo vinafanyika, ni figisu figisu zinakuwa nyingi sana nje ya uwanja. Mathalan, nataka nikwambie sisi tunacheza mechi tunapata penalty, penalty inakataliwa. Penalty inakataliwa, Kibu anadondoshwa chini. Umeona bwana, tunafungwa goli, wewe mwenyewe umeona lile goli lile offside, goli ni offside lile kaka. Anatoka Musa Kamara anaenda kumlalamikia linesman. Umeona bwana, lakini ndio all ni all, maamuzi tayari amesha nani, Arajiga anasema weka katikati goli. Lakini angalia sasa mpira kacheza nani? Hao wanaosema kwamba wenyewe wana mpira wana wachezaji, mpira kacheza Simba kaka. Angalia kila takwimu, fuatilia kila takwimu, nani kapata takwimu nyingi. Unaweza ukacheza sana mpira mtu akakutaimu akakufunga, lakini tunaangalia kwamba bwana, sisi tunataka tuipime Simba yetu, tunaitizama Simba yetu. Simba ni timu ambayo ina rekodi kaka, na Simba ni timu ambayo sasa hivi haiweki sana nguvu nyingi ya kusema nasajili watu wachezaji nikaifunge Yanga, kama Yanga anavyosema mimi nasajili wachezaji nikaifunge Simba, na ndio maana unakuta Simba ni timu ya tano kwa vilabu bora Afrika, vilabu 200 na kitu Afrika, Simba ya tano. Sisi tuliwahi kuwa na Simba tukaitwa mbovu, tumekwenda Wydad analia kaka. Mohamed wa tano pale. Mohamed wa tano analia, Mwarabu analia, Wydad analia, wanaomba mpira uishe.
Wanalia sababu ya Simba.
Wanalia kwa sababu ya Simba. Huyu National Ahli mwenyewe, National Ahli anakuja hapo huwa analia. Afu unaidharau Simba. Yaani Simba kufungwa na Yanga huwezi kuidharau Yanga kaka, ana mambo mengi. Sisi hataki tufunga mara 100. Wacha tufunge tu.
Kwa hiyo
Lakini ndio maana unaona kipimo cha Simba na Yanga kipeleke nje. Twende tukacheze kimataifa. Uone Yanga anakuwa mdobodo huyu kaka. Juzi kashindwa hapa nani, kashindwa kumfunga MC Alger hapa. Hapa nani hapa kwa Mkapa. Alikuwa anatakiwa apate goli moja tu. Kashindwa hapa nyumbani. Sisi Simba tunafika level ya robo, sio kitu cha mchezo. Tumecheza msimu uliopita, tumecheza fainali ya CAF hapa. Figisu figisu, watu wakajua hapa kombe tutalichukua hili. Umeona wao kwa Mkapa msicheze. Umeona kwa Mkapa msicheze, kwa yaani mambo mengi tu amefanyia figisu figisu hapa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hizo figisu figisu zimetokana na Yanga.
Mbaya wako, mbaya wako tu kaka. Kuna mengine funika kombe mwanaharamu apite. Lakini sisi tunajua. Sisi hapa tunajua Simba tunajua mbaya wetu ni nani kwenye mechi zetu tunajua.
Kama unasema kwamba uko na kikosi kizuri na kikosi chako kinafanya vizuri zaidi, unahisi labda makosa yalikuwa wapi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga na mkapoteza?
Mimi nadhani wewe mwenyewe umeona. Ukiangalia wachezaji wengi ambao mimi nimewachezesha ni wachezaji ambao nimewaingiza kwenye ingizo jipya la safari hii. Na Simba na Yanga Simba tumekuwa na changamoto. Hatukuwa na mwendelezo mzuri wa timu yetu kama walivyokuwa jamaa zetu. Kwa sababu sisi tumeshafanya lishafu kama mara mbili mara tatu hapa. Tushatoa walimu, tushatoa wachezaji. Umeona? Na msimu uliopita tushatoa wachezaji, tumeongeza wachezaji. Ila nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Hawa wachezaji wa sasa hivi. Unamsikia beki yule Ushaina anatoka Mamelodi yule kaka. Hakuna timu yote Afrika Mashariki, timu kutoka CECAFA inaweza kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi. Mtajie.
Ya kweli hayo?
Mtajie nani? Mtaje mtu mmoja, klabu moja mtajie hapa. Hiyo Kenya, hiyo Uganda imechukua mazungumzo nani?
Yaani kwamba Yanga akitaka kuchukua mchezaji Mamelodi hawezi kaka.
Nani? Wewe taja, sema kwa Yanga si klabu ya zamani.
Lakini si wana bilioni 100 au kaka wanaweza kuchukua mchezaji.
Bilioni 1 ataenda kuchukua kina Conte wale. Sio Mamelodi, unaweza kumchukua yeye mchezaji wa Mamelodi.
Lakini timu kama inakuzidi uchumi kaka inaweza kufanya lolote.
Uchumi wewe unajuaje uchumi kanizidi vipi?
Kaka ametangaza bilioni 100.
Hayo matangazo tu hata kwenye kanga yapo. Sasa wewe bilioni 1 baadaye unapelekwa kasi unadaiwa na mchezaji. Wewe uliona wapi?
Eh?
Wewe sasa nikuulize, yani bilioni 1 alafu baadaye mnaambiwa kuna mchezaji anaidai Yanga. Wana bilioni 1 wenyewe mnao, kwani bilioni 1 imeanza kuwa nayo juzi?
Wamesema bilioni 100 sio moja, 100.
Sawa, bilioni 100 hiyo hiyo si wanayo, lakini mbona tunasikia kuna kocha anawadai, mchezaji anawadai, anawapeleka kasi na hela, kwani hela wamekuwa nazo juzi?
Tukiachana na bilioni 100 za Young Africans, tunaelekea sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Timu yako ya Simba Sport Club umeiona, usajili wake umeuona, performance yako umeiona katika mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Unapotazama mechi ya Jumamosi, unafikiri nini kitatokea huko katika mechi za kimataifa? Simba yuko ugenini.
Bwana, nashukuru sana kwanza kwa swali lako zuri. Mimi nadhani niliwahi kumsikia mwandishi mmoja wa habari wa Rwanda, dada mmoja mwana sports, alisema hivi, katika ukanda wetu huu hakuna timu iliyojipambanua kimataifa kama Simba Sports Club. Hakuna katika ukanda wetu huu. Hakuna timu iliyojipambanua kimataifa kama Simba Sports Club.
Hii inaleta maana gani?
Na hii maana yake utaiona kwenye renki. Kuna watu walisema kwamba wakimfunga fulani, wakimfunga fulani watakuwa renki wametupita sisi, lakini hawakufika huko. Unajua maana ya renki? Kuna mtu anaweza akakwambia renki, anakwambia wewe umechukua kombe gani? Yaani wewe umechukua kombe gani? Hawaelewi. Unajua renki maana yake nini? Renki ni zile point unazotengeneza level unaofika. Level ya mashindano ya kimataifa. Ukifika level ya robo finali ni level kubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Ziko timu kama Wydad zilishindwa kufika msimu uliopita. Kwa hiyo Simba ameshafika mfululizo, ametengeneza point. Zile point zake zimemsaidia Simba kufika kwamba kuwa timu mojawapo. Alikuja hapa rais mwenye mpira wake wa miguu duniani wa FIFA. Aliwahi kuja hapa. Anasema kwa maneno kwa Kiingereza, amesema I know that Simba is among of the 10 top club in Africa.
Aha.
Hey, anasema anatambua Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora Afrika. Pale Temeke kwa Mkapa anazungumza. Rais wa FIFA hapa hapa amekuja hapa, delegation nzima ya FIFA, wakina Arsene Wenger, wakina nani wamekuja, Simba ndio kawaleta hapa.
Kwa hiyo unafikiri kwamba kwa kusema hivyo tu kunaupatia Simba ubora wa namna hiyo ambao
Ndio reality, kama mwenye mpira wake duniani na wengine wanatambua kwamba Simba ni ya team threat. Wao maneno ya ushabiki tu kaka, yaani Yanga Simba kamfunga Yanga, sijui kamfunga nani. Wewe una level gani Afrika? Tunaenda kimataifa, wewe una level gani? Sasa ndio maana unaona leo kaka, unaona katika mpira, tizame mpira, twende nje. Wewe unaosema unanifunga mimi mara 100, twende nje. Tunaenda nje, unadeboda mdebodo tu. Ukijitahidi sana umeenda makundi.
Wanasema fahari ni kumfunga mtani.
Fahari ni kumfunga mtani. Kama hiyo sikukuu yao basi sawa, watakula sana hiyo sikukuu.
Tunaelekea katika michuano ya kimataifa, pengine unaitegemea Simba kufika wapi katika msimu huu?
Simba inafika nusu.
Nusu ya klabu bingwa.
Nusu ya klabu bingwa. Itafika level ya nusu.
Nini kinakupatia nguvu ya kusema mtafika nusu klabu bingwa?
Kwanza kabisa tulikuwa msimu uliopita tulikuwa tuna changamoto. Tulikuwa hatuna goal scorers. Wale wafungaji wetu sisi hawakuwa wafungaji ambao wana uwezo mkubwa tofauti na msimu huu. Ukiangalia msimu uliopita tulicreate chance nyingi sana, lakini hatukuweza kupata magoli kwa sababu tulikuwa hamna mtu ambaye anaweza akafanya decision.
Lakini hayo hayo yamejirudia pia katika mechi ya Yanga. Diarra amesave save nyingi sana kwenye timu yenu ya Simba kwenye ngao ya jamii. Bado tatizo kwenye ushambuliaji. Hauoni kwamba bado shida iko pale pale?
Kaka, kuna mnyama anaitwa Jonathan Sowah.
Ah? Kwa sababu hakuingia ndio maana mtaja.
Hakuingia, kuna mtu anaitwa Jonathan Sowah kaka.
Ehe.
Alafu kuna mtu pale anaanzia kipindi cha pili, nataka aanzie kipindi cha kwanza.
Nani huyo?
Unamwona nani Selemani Mwalimu. Wydad kacheza klabu vilabu vya dunia, vilabu bora vya dunia kacheza na Wydad, kacheza. Mtanzania wa kwanza au wa pili yule, baada ya Samatta yule pale wa pili. Umeona bwana? Kucheza leo yuko Simba. Na unajua hapa anaondoka anaenda yule anaenda kucheza Wydad. Ana goli ngapi hapa unajua? Alikuwa na goli ngapi? Anaondoka hapa Tanzania, anakwenda Wydad, alikuwa na goli ngapi hapa?
Kwa hiyo unahisi kwamba kurejea kwa mwalimu kwenye kikosi cha Simba hii itakuwa ni motivation nzuri kuelekea
Mwalimu ampe nafasi. Mwalimu amwanzishe. Mwalimu amwanzishe. Wacheze hata double striker mbele. Acheze yule, acheze Soa. Angalia moto wake.
Umeongelea klabu bingwa kwamba Simba itafanya mazuri zaidi kwenye ligi kuu, unaonaje? Kwa sababu Yanga naye anakamia sana na ndo mpinzani wenu mkubwa.
Hata ligi kuu safari hii. Hata ligi kuu safari hii. Nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo kama mpira utakuwa fair, boli itakuwa fair, kaka, Simba ya moto safari hii.
Mpira ukiwa fair?
Yaani mpira utakuwa fair, wachezeshaji hao waamuzi watakuwa fair, hakuna mazongezonge yani. Hakuna mazongezonge kama unaona yanayotokea haya. Umeona bwana, Simba anatisha kaka.
Watu walirudi nyuma hapa juzi. Timu nzima imerudi nyuma. Yenyewe si ndio inajiamini? Yenyewe si ndio imesajili vizuri? Lakini timu imerudi nyuma hapa kaka. Mimi kaka sijaanza kushabikia Simba juzi wala jana.
Ndio.
Kwa umri wangu huu unaniona mimi nimeanza kushabikia Simba. Mimi niko darasa la kwanza. Za kipindi ile tuna magazeti ya black and white yanatoa picha za kina Kibadeni, kina Thueni Ali, wakina nani Sabu, wakina Manara nani ya sisi watoto tunabandika. Unatengeneza albamu. Yaani albamu zile picha unazikata kwenye gazeti. Wewe kama Simba unataka wachezaji wa Simba unawajaza kwenye lile buku.
Unatengeneza albamu yako.
Unatengeneza albamu. Black and white. Sasa mimi nikimuona mtu leo anashabikia Simba kwa sababu Mayele alikuwa anafanya Yanga, anashabikia Yanga. Kuna washabiki waliingizwa na Mayele kati Mayele anafanya fanya hivi. Wakaingia wengi. Sasa hivi nao wataingia, kuna mtu mmoja ana dance dance kidogo watamfuata. Yaani wao wanaingia kwa miemko. Hawaingii kwa ushabiki wa damu. Sisi hapa tunaipenda Simba kwa sababu Simba ni klabu yetu na Simba ndio klabu ya kwanza brother katika michezo ya kimataifa kufanya vizuri katika vilabu vyote hivi vya Tanzania unavyovijua.
Bwana, mimi nikushukuru.
Hiyo Yanga inaambiwa mimi nimecheza hiyo fainali, inaambiwa wewe hiyo walikuwa wanasema wamevaa medali, mimi nishacheza hapa 93. Lakini tulikuwa tunaambia, anasema yule Abiola ana kombe. Abiola ana kombe. Umelisikia tena kombe la Abiola? Ile ilikuwa fainali. Mimi nimecheza pa mimi yuko pale, kombe liko pale. Nikamwambia mimi ndio mtu wa kwanza, wakakataa. Nikasema nitakuonyesha. Nimekuja nimecheza juzi hapa fainali. Figisu figisu, wewe msichezee hapa mkachezee Zanzibar. Kwa nini msinipeleke kwa Mkapa pale Unias?
Kwani ungeenda kwa Mkapa ungetoboa?
Walikuwa wanaogopa kaka, wanajua.
Kwa nini ukimbie kwa Mkapa?
Experience.
Uwanja ni uwanja.
Uwanja wetu Mkapa, marehemu mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema yule mzee wetu. Anatoka hivi kawakuta Simba amejaa hivi. Anauliza hapa kuna nini, anaambiwa Simba hiyo. Hey! Simba Simba ndio imejaza watu namna hiyo, akasema ngoja nitawajengea uwanja. Ndio maana uwanja unajengwa wa Mkapa na anaitwa Lunyas.
Hiyo asili ya kujenga uwanja wa Taifa ni Simba.
Simba. Simba. Hata kuvaa jezi na viatu Simba.
Simba ndio kwa kwanza.
Simba ndio wa kwanza.
Mzee, ni kushukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante sana.